Karibu mtazamaji wa Mpoki Online TV, ingia ndani katika Ijue Afrika. Na leo tumwangazie mwanamama mshereheshaji Zodwa wa Bantu anayependa kucheza akiwa uchi na aliyewahi kuzuiliwa na Robert Gabriel Mugabe kufanya tamasha katika taifa la Zimbabwe. Andiko hili liliandikwa na Mpoki Zakayo Buya Kamina na kusomwa kwako nami Justin Daudi Laiza. Daima na siku zote katika maisha, hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa katika maisha ya kawaida. Kila mtu mwenye akili timamu anao shauku kubwa ya kuona kwamba wanaishi maisha ya kifahari kwa kumiliki majumba ya kifahari, kumiliki magari ya kifahari pamoja na kuwa maarufu katika maisha yao au ulimwengu wa kidijitali. Tumeona na tumeshuhudia vijana wengi wakipambana na kufikia ndoto zao, na wengine wamepambana na kushindwa kufikia malengo yao, na wengine wamelazimika kukata tamaa kabisa kwamba hawataweza tena, na kwa sasa wamebaki kuwa wapenzi watazamaji. Vijana wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaishi kama wakina Beyonce ama kina Nicki Minaj kule Marekani. Mbinu zingine ni mbinu haramu na zinahatarisha maisha yao, na mbinu nyingine ni halali, lakini wao hawajali hilo. Wanachotaka kuona wao ni kuishi maisha fulani ya kuvutia na kumiliki mkwanja mrefu ama utajiri mkubwa zaidi na si vinginevyo. Leo tunashuka kidogo kusini mwa bara la Afrika kwa Nelson Madiba Mandela Rolihlahla. Moja kwa moja kwenda kumwangalia mwanamama, mwanadada, mshereheshaji, mwanamitindo maarufu kwenye kumbi kubwa za starehe na sherehe huko Afrika Kusini, maarufu kama Zodwa Ibrahim wa Bantu. Kuanzia mwaka 2014 hakuwa na umaarufu wowote ule na hakuna aliyekuwa anamfahamu hakika, maana alikuwa anaishi maisha ya chini huko Afrika Kusini. Mwanamama Zodwa wa Bantu alianza kupata umaarufu taratibu mwaka 2015 katika baadhi ya majumba ya starehe, clubs na kumbi mbalimbali katika taifa la Afrika Kusini, kulingana na staili yake ya uchezaji akiwa jukwaani, kwa namna ambavyo anakuwa anatingisha makalio yake kwa mikogo na maringo, huku akishtua kwa kwenda chini na kupanda juu, staili ambayo wengi hawakuwa wanaifahamu vyema na ilionekana mpya sana, iliwavutia wengi. Na aina hii ya uchezaji ya mwanamama Zodwa wa Bantu imejikuta ikiwavuta na kumsababisha yeye kuwa na wafuasi wengi ambao wanamtafuta na kumfuatilia katika kurasa za Facebook, Instagram na mitandao yote ya kijamii. Zodwa wa Bantu alizaliwa mwaka 1985 katika familia ya kawaida tu. Kwa kawaida Zodwa amejizolea umaarufu mkubwa kwa sababu ya kuvaa nguo ambazo zinamuonyesha maungo yake kwa asilimia kubwa pasipo kumwogopa mtu yeyote yule. Zodwa amejizolea umaarufu mkubwa pia kwa kuwa anacheza na kuwa ilivyo wazi na hajawahi kuvaa nguo za ndani. Kulingana na umaarufu wake basi amekuwa akipata show nyingi zinazomuingizia kipato na kumfanya mmoja ya wanadada washereheshaji wenye mkwanja mrefu nchini humo. Anafanya kazi hiyo kwa sababu anaipenda na inamfanya kuishi, na hilo ndio chaguo lake. Japo anapata upinzani mkubwa na wengi wamekuwa wakimkosoa kwa kudai kwamba anaharibu utamaduni wa Afrika, maana yeye muda mwingi anakuwa uchi huku akiwa amevaa kinguo chepesi kinachoonyesha sehemu zake nyingi za mwili na baadhi ya maeneo mengine ambayo mwanamke hapaswi kuyaonyesha hadharani, bali anapaswa kuyaonyesha akiwa faragha ama sehemu nyeti na mumewe. Kuna mambo na pia tunasema kuna ambao wamekuwa wakivutiwa naye, na kulingana na namna alivyojazia na mwenye ngozi ya kupendeza, anafarijika sana na kufurahia maisha yake popote aendako. Muda mwingi kuonesha umbo lake waziwazi bila hiana wala haya yoyote ile, ila kufanya hivyo ndivyo kunamuingizia pesa na kuendesha maisha yake. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo imekuwa ikimuingizia kipato na kuendesha familia yake kwa ujumla. Amekuwa akizungumza kwamba kutembea kwake uchi haoni ajabu, bali anawasisitiza wanawake wafanye hivyo kwa kuonyesha maungo yao, watu waone walivyoumbika na sio kuficha ficha. Zodwa wa Bantu unaweza ukamuona hana akili kabisa ama akachanganyikiwa, lakini hivyo ndivyo wanavyopiga hela na kujizolea umaarufu mkubwa sana barani Afrika. Zodwa wa Bantu kazi zake nyingi amekuwa akizifanyia katika jiji la Durban, Pretoria na Natal, bila kusahau miji mingine mikubwa Afrika Kusini. Mwanamama Zodwa wa Bantu ana mtoto mdogo wa kiume mwenye miaka zaidi ya 10.
Kwa sasa analelewa na mama yake na aliwahi kuhojiwa mwaka 2017. Alisema haoni tatizo kwa kazi anayoifanya mama yake, na mbali na hivyo anampenda sana mama yake na anamuunga mkono kwa kazi hiyo, kwani kazi hiyo ndio inamfanya na yeye asome na kuvaa vizuri. Zodwa wa Bantu amekuwa akifanya hivyo kwa uhuru kabisa Afrika Kusini, ila katika mataifa mengine amekuwa akipigwa vita vikali pamoja na kurudishwa kulingana na aina yake ya mavazi. Katika maisha siku zote hapakosi kasoro, changamoto huwa zipo. Zodwa wa Bantu amekuwa akifanya hivyo kwa muda wa miaka 3 na kwa sasa naweza kusema ni muda mrefu kidogo, maana ameanza kufahamika sana mwaka 2015, na kulingana na upinzani mkubwa kutoka mataifa jirani kama vile Zimbabwe, Zambia na Msumbiji kwamba hafai kuigwa hata kupewa nafasi yoyote katika jamii kulingana na mavazi yake na kuacha sehemu kubwa ya mwili wake anakuwa uchi, imempelekea aanze kupingwa, ila yeye amesema hakuna wa kumzuia kamwe na ataendelea kufanya hivyo kwani hayo ndiyo maisha yake. Ameenda mbali zaidi kwamba anamshukuru mpenzi wake ambaye amemzidi kwa miaka 9 kwamba amemuelewa kulingana na kazi anayofanya, maana wanaume wengi hawapendi kuona mwanamke anafanya kazi kama zile ambazo hazifai kufanywa na mke wa mtu ama mchumba wa mtu mwenye heshima zake. Patrick Lumumba sio wa kwanza kutimuliwa Zambia ndani ya mwaka 2018. Yupo pia mwanamitindo na mshereheshaji maarufu sana Afrika Kusini kwa sasa ambaye anajulikana kwa jina la Zodwa wa Bantu, kama nilivyomuelezea, kama tulivyomzungumzia hapo juu, kwamba mnamo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2018 alizuiwa kuingia Zambia kwenye kushiriki tamasha kubwa la mziki lililokuwa linafanyika katika jiji la Lusaka nchini humo. Vyombo vya usalama nchini humo vilidai kuwa kwamba Zambia ni taifa la Kikristo na kumrudisha kwao. Walifanya hivyo kulinda maadili na utamaduni wa taifa hilo, hivyo wasingemruhusu mtu aina ya Zodwa wa Bantu, maana ni mwanamke asiyefuata maadili ya bara la Afrika na wala hafai kutazamwa na watu wenye akili timamu. Kulingana na aina ya mavazi na uchezaji wake ambao unawaacha watu midomo wazi, maana anacheza huku sehemu yake kubwa ya mwili ikiwa wazi, maana hanaga utamaduni wa kuvaa nguo za ndani, yani pants. Zambia miaka ya karibuni wamekuwa na utamaduni wa kuwazuia baadhi ya watu kuingia katika taifa hilo ambalo lipo kwenye kashfa nzito ya kutawaliwa na China kwa miaka 10, na hii imeathiri mpaka mfumo mzima wa serikali kubadilika na mpaka usalama wa nchi hiyo, maana wanasema kwamba umebadilika kwa kiasi kikubwa, ndio maana wanachagua nani wa kuingia Zambia na nani hapaswi kuingia Zambia. Lakini hata hivyo, Zodwa wa Bantu aliwatuliza mashabiki wake na kudai kwamba serikali ya Zambia ilimzuia kimakosa, maana hakwenda kutumbuiza bali alienda kuangalia tamasha hilo. Zodwa Ibrahim au Zodwa wa Bantu ni mshereheshaji ambaye mara nyingi akiwa stejini anavaa nguo ambazo asilimia 95 ya mwili wake inakuwa uko wazi, na ni mwanamke ambaye hana aibu na havagi nguo za ndani kabisa. Ni mwanadada maarufu sana huko kusini mwa Afrika kwa aina yake ya uchezaji akiwa hajavaa kitu chochote ndani, yani performing without underwears. Na pia amekuwa maarufu muda mwingi, amekuwa akitembea karibia nusu uchi, maana ni sehemu ndogo ya mwili wake inakuwa imefunikwa na nguo. Mshereheshaji huyo ambaye amekuwa maarufu Afrika Kusini aliwahi kuzuiliwa pia kwenda kufanya tamasha Zimbabwe enzi za Robert Gabriel Mugabe, sababu kubwa ikiwa ni maadili. Lakini wakati ule ni kipindi ambacho pia Jacob Mushorozi Zuma hakuwa katika uhusiano mzuri na Robert Mugabe. Baada ya Robert Gabriel Mugabe kuondolewa madarakani, Zodwa wa Bantu ambaye jina lake kamili anaitwa Rebecca Zodwa Ibrahim alipata kualikwa tena katika klabu moja kubwa mjini Harare, na alienda kusherehesha huku akipokelewa na staili ya kipekee na mashabiki wake. Lakini alifanya hivyo baada ya Mugabe kuondolewa madarakani. Zodwa wa Bantu, mwanamitindo mwenye mtoto mmoja tu wa kiume, aliingia Zimbabwe mnamo tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2017. Amekuwa kipenzi cha wasichana wengi pamoja na wanaume nchini humo. Kitu ambacho watu wengi hawakifahamu ni kwamba mataifa kama Zambia, Namibia, Zimbabwe, Botswana na Afrika Kusini pamoja na Angola, wananchi wa mataifa hayo wanapenda starehe na kujiachia kuliko kawaida. Na kwa kuwa wanapenda sana starehe na kujiachia sana, wengi wao ni wavivu sana, ila Kwenye starehe wanaongoza, na suala la watumbuizaji wengi kupanda stejini wakiwa katika utupu wao limekuwa jambo la kawaida katika mataifa hayo, ila Zodwa wa Bantu yeye anatisha, anakuwa amevaa, anatisha kwa sababu anakuwa amevaa nguo fupi kuliko kawaida na ndani hajavaa chochote, na anakuwa anacheza, watu wanaona mpaka sehemu zake nyeti pasipo kuumiza kichwa, na inafika hatua anaweza akashika sehemu zake za siri mbele ya kadamnasi bila uoga wowote ule. Kulingana na Zodwa, kuzuiliwa kuingia mjini, kuingia katika taifa, kuingia katika baadhi ya mataifa kuliibua hisia kali baina ya watu wa Afrika Kusini kwamba jambo hilo lipo kisiasa zaidi kati ya mataifa hayo mawili. Maana kama suala la utamaduni, basi angalau Afrika Kusini wanatunza utamaduni wao kuliko wa Zambia ambao wamekabidhi taifa kwa Wachina, ndio wanaamua kila kitu. Andiko hili liliandikwa na Mpoki Zakayo Buya Kamina na kusomwa kwako nami Justin Daudi Laiza. Karibu naendelea kufuatilia jambo lolote ambalo litajiri katika Mpoki Online TV. Asante.